Na nikakuahidi ya kwamba leo tutaanza kuainisha sasa mkono wa kushoto na wa kulia. Nakumbuka bado ni muumini wa muda, kwa hiyo nitaangalia pale tutakapofikia, basi tutaweka kituo hapo hapo, ili leo nisiwacheleweshe sana watu. Kwa hiyo kama unaandika, andika damu ya Yesu iliyomwagika mkono wa kushoto. Jana tuliainisha mikono yote, lakini leo tunatamani tuingie ndani kwenye ile damu ya Yesu iliyomwagika mkono wa kushoto. Turudi pale kwenye kitabu cha Mithali 3 mlango wa 16, ni kile kipengele cha B. Nitasoma vyote lakini natafuta kile kipengele cha B. 16 Mithali 3 anasema maisha marefu. Nimesoma kwenye tafsiri ya neno. Anasema maisha marefu katika mkono wa kuume. Kipengele ambacho ndicho nilichotamani tukitazame ni kile cha B yake. Anasema mkono wake wa kushoto kuna utajiri na heshima. Mkono wake wa kushoto kuna utajiri na heshima. Kwa nilitamani jioni ya leo tuone kwenye hiyo ajenda ya utajiri na heshima juu ya mkono wa kushoto. Sasa nikurudishe kwenye ajenda ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. Nilisema viungo vyetu vimebeba maana fulani katika ulimwengu wa roho. Hiyo ndiyo ajenda ambayo nilisisitiza sana. Na kwa hiyo damu ya Yesu iliyomwagika mkono wa kushoto, lazima ujue ya kwamba kama mkono wa kushoto ni miongoni mwa viungo kwenye mwili wa Yesu, kwa hiyo na huo mkono wake wa kushoto umebeba mambo muhimu, mambo makubwa tena kwa ajili yetu. Na miongoni mwa mengi niliainisha, na mstari huo umetupa hiyo picha ya kwamba mkono wa kushoto ni hazina juu ya utajiri. Kwa natamani ninaposema utajiri, kabla sijarudi kwenye heshima, niainishe maana ya utajiri. Ni neno ambalo halina tafsiri moja. Bahati mbaya watu wengi ukiwaambia nini maana ya utajiri, picha yake inawezekana ni nyumba nyingi na magari kubadilisha na vitu vya mtazamo huo. Kwa hiyo yeye akivikosa hivyo hajiiti miongoni mwa matajiri, anajiita ni maskini. Nilipenda sana marehemu Dr. Pombe Magufuli, mara nyingi alikuwa anasema huu msemo kwamba sisi sio maskini. Na nilipenda alichokuwa anasema na kilitusaidia kwenye nyanja nyingi sana. Na mimi wacha niseme Wabaptisti sio maskini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa mtu mmoja alinifundisha kitu kimenisaidia sana. Akasema ukitaka kuhesabu mafanikio kwenye maisha ya kwako, lazima uwe zaidi ya kila alichofikia baba na mama. Kama baba na mama alikuwa na nyumba ya vyumba vitatu, wewe ukajenga nyumba ya vyumba vitatu, umefeli. Kwa nadhani wa Mikocheni na Wasinza wamefanya vizuri. Ngoja nijaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hiyo isitufanye sisi tukalemaa katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunapotaja utajiri, anasema maana yake ni mafanikio. Utajiri maana yake ni ustawi. Utajiri maana yake ni baraka. Utajiri maana yake ni maongezeko. Sasa sio kwamba nimemaliza kutaja habari za utajiri. Ningeenda kwenye kipande cha baraka na chenyewe kina maana nyingi. Na tunapofundisha saa zingine habari ya sadaka ya fungu la 10, ahadi ya fungu la 10 nasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula nyumbani mwa Bwana, mkanijaribu kwa namna hii muone kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni. Sasa inapofika kwenye ile kona, angalia wahubiri na walimu tunaposimama tunasema ukitoa shilingi 10,000 unapata shilingi 20,000. Kwa hiyo mtu hatoi sadaka kwa sababu anampenda Mungu, anatoa sadaka kwa sababu anataka kuongezewa. Na anataka kuongezewa kwa sababu ndiyo maana aliyofundishwa juu ya sadaka. Sio sawa. Mimi wacha nikwambie, unaweza ukatoa fungu la 10 usipate hela, lakini ukapata baraka. Wameninunia. Sasa unaweza ukaenda mbali zaidi. Nini maana ya baraka? Baraka maana yake ni maongezeko. Unaweza ukaona kuna vitu vinafanana, lakini baraka maana yake ni amani. Baraka maana yake ni mawazo mapya. Baraka maana yake ni ubunifu. Baraka maana yake ni afya bora. Kwa unapokuwa na mambo haya ni baraka.
Sasa tulienda kwenye kanisa moja, nadhani ni Anglican kama sijakosea, Segerea. Nikakutana na mama moja ni mjane. Kwa kanifuata baada ya kutoka kwenye ibada, akaniambia, mtumishi, naomba unisaidie. Kaambia shida ni nini? Akaambia nimefiwa na mume wangu, kwa nimebakiwa peke yangu, kwa hiyo nina mkono mmoja. Nikamwambia he, shida ni nini? Akaambia nimekuwa mwaminifu sana kutoa fungu la 10, lakini sijaona Mungu akinibariki. Wakati huo nyuma yake alikuwa ananieleza kwamba toka amefiwa na mume wake aliwacha watoto wakiwa wadogo sana. Huyu mkubwa yuko chuo, huyu mwingine yuko form 6. Kaambia wao, hongera, umepambana. Lakini yeye hakuona hizo kama baraka. Ngoja nijaribu kusema Bwana asifiwe. Kwa alipokuja kwenye hiyo kona ananiambia, mtumishi, sioni kama Mungu akinibariki. Imefika mahali moyo wangu nakata tamaa, sitamani tena kuendelea kutoa fungu la 10. Ndipo nikamrudisha kwenye hiyo kona, nikamuuliza swali hili, kwako baraka maana yake ni nini? Kaambia tulifundishwa ya kwamba ukitoa 10,000 unapewa mara 10 zaidi. Kwa nilitegemea mara 10 zaidi ili nisipate shida. Kwa nilikuwa ninatoa kwa ukubwa, lakini sijaona Mungu akinibariki. Nikamwambia utusamee sana mama, tuliokukosea ni sisi tuliokufundisha ya kwamba ukitoa fungu la 10 lazima hela zije. Na leo nitapiga nyundo huko mpaka kieleweke. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia umesema umefiwa na mume wako? Akamwambia ndio. Nikamwambia toka mume wako amefariki mpaka leo mmewahi kulala na njaa? Akamwambia kwa kweli kwenye hilo nisiseme uongo, hatujawahi kulala. Watoto wako wamewahi kufukuzwa ada shuleni? Akaambia hilo nalo ninamshukuru Mungu. Yaani ingekuwa kama fungu la 10 anafanya hivyo ningemshukuru Mungu. Hawajawahi kufukuzwa. Nikamwambia okay, tunaendelea. Nikamwambia umewahi kupata changamoto ya kiafya ya watoto wako mpaka wakalazwa toka mume wako amefariki? Akaambia kwa kweli hilo ninamshukuru Mungu. Nikamwambia hizo ni baraka zinazotokana na fungu la 10. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Akaambia sikufundishwa hivyo. Sasa nakumbuka nilikokupa utangulizi, ufahamu na uelewa unaweza ukaathiri maisha yako juu ya kile unachokifanya. Kwa hiyo baraka kwako ni nini? Inaweza ikawa ni kikwazo. Wakati unadhani mambo yanaenda, kumbe hizo ndizo baraka ambazo Mungu ameachilia. Sasa ndiko ninakoenda, natamani niende leo. Kwa nimesema miongoni mwa mambo mengi, utajiri kwa maana hiyo ni mafanikio, ni ustawi, ni baraka na maongezeko. Kama hiyo ndiyo maana yake, maana yake hapa wote sisi ni matajiri. Unaona mlivyonigomea? Hebu matajiri waseme amina. Ninazungumza kwa maana ya matajiri, kwa maana ya watu waliobarikiwa, ambao inawezekana ni kweli hauna ajira, lakini toka Januari mpaka sasa hivi ni mwezi wa 3 hujalazwa. Huo ni utajiri, hizo ni baraka. Naongea na wewe. Ni kweli hauna hela mfukoni, lakini pamoja na kula chakula hicho hicho unakula na watoto, mnacheka na mnamtabasamu. Huo nao ni utajiri, ila hujafundishwa kwamba ni utajiri. Na ndio maana unatembea kama vile umemwagiwa maji kuku, na unajitangaza kabisa mimi ni masikini, lakini kumbe wewe ni tajiri wa amani. Hicho hawataki kusema amina. Shida yake ninyi mmezoea kwamba utajiri mpaka iwe hela. Wacha nikupe hii. Kuna watu wana mafanikio kifedha lakini hawana amani moyoni. Umenisikia sasa nilichosema? Mithali anasemaje? Ni heri kula mchicha na mboga za majani kuliko kula chakula kizuri katikati ya nyumba yenye ukorofi. Sasa baada ya hapo, ngoja nikusogeze kwenye hii kona. Kumbuka wakati Yesu anapigiliwa misumari mkono wake wa kushoto, ni kweli Wayahudi walilenga kutoa adhabu, lakini kimbingu ilibeba kitu kwa ajili yetu. Na ndicho nilichokuainishia kwamba kwenye mkono wa kushoto namba 1 ni utajiri. Kwa hiyo alikuwa anashughulika na utajiri wa mtu mmoja wa Baptisti. Alikuwa anashughulika na habari ya kiu ya utajiri kwenye maisha ya kwako. Sasa nikitaka kuainisha utajiri, nianze kwa kipande hiki. Kama unaandika, andika moja, utajiri. Sasa niingie ndani kidogo. Tunaposema utajiri, anasema kumbuka hili haimaanishi ya kwamba Mungu ataachilia fedha toka mbinguni, jambo ambalo Wakristo wengi tumelisubiria hatujalipata. Mungu haimaanishi ataachilia fedha, hela kutoka mbinguni, bali katika vile unavyofanya kwa kutumia mikono yako. Anapotaja utajiri, manake Mungu atavifanikisha. Sasa twende taratibu. Usisubirie hela kutoka mbinguni, hazipo.
Kiswahili cha Kinyakyusa hazipogi. Unaweza ukasubiria sana, na kama uliambiwa hivyo utazingoja sana. Na bahati mbaya hao ndio mnaowapenda, wanaokuambia ukirudi nyumbani. Nilimsikiliza mmoja kutoka Kenya anasema shika simu yako, halafu tikisa kidogo, tikisa kidogo, network ikae sawa, halafu Mungu anaenda kuachilia salio muamara, tikisa tena, halafu anakuambia Baba, katika jina la Yesu ninaachia, halafu Wakristo wanasema amen. Ningekuwepo hapa ningesema haya, moja moja nionyeshe muamala wa hela zilizoingia. Unajua saa zingine lazima utumie akili zako za kawaida kabisa. Hizo sio baraka. Sitaki kumsema vibaya, lakini nataka kila ambacho Biblia imekianisha. Hebu twende kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12 uone ninachotamani tuende nacho. Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa 12. Tunapozungumza utajiri, anaainisha vitu gani? 12, 12. Anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri. Hazina, lile neno hazina ni kitu kizuri sana. Ni eneo linalotunza mali, linalotunza fedha, linalotunza vitu vya thamani. Anasema nayo ni mbingu. Sasa angalia hiyo hazina yake. Anasema nayo ni mbingu. Hebu sema mbingu. Rudia tena kusema mbingu. Anasema mbingu na kutoa mvua. Mimi nilitegemea anaposema hazina aseme kufungua mbingu na kuachilia hela. Angalia anachokisema, mbingu na kutoa mvua ya nchi yake kwa wakati wake. Kwa hiyo mvua ikinyesha kwa majira ni utajiri. Wameninonia. Bwana Yesu asifiwe. Hazina ya Mungu ni kuhakikisha kwamba anashughulika na kutunza majira ili yakae sawa na uyatumie majira kuzalisha, ili upate kipato kinachotokana na mazingira aliyokutengenezea Mungu kufanya jambo. Bahati mbaya hicho hampendagi kufundishwa, na mimi ndicho ninachotamani nikufundishe. Angalia anachokisema, anasema na mbingu kutoa mvua ya nchi yake kwa wakati wake na kubarikia kazi yote ya mkono wako. Tafsiri yake ni nini? Kwa misingi hii, baraka za Mungu ni kuhakikisha ya kwamba mvua na ardhi inakaa sawa ili kuweza kukufanya wewe uzalishe, na yeye atabariki kile unachozalisha kiweze kukusaidia kwenye maisha yako. Huo ndio utajiri. Nilijua tu amina hakuna, lakini fikiria ningekwambia ukirudi nyumbani utakuta mtu amedondosha hela pale mlangoni pako, hapo ungesema amina, na haziko sasa. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Huu mstari huu naupenda, naupenda kwa kweli. Sasa nini maana ya hiki kilichoandika? Kwa tafsiri ya ndani, Mungu anaahidi kukubariki kwa maana ya kukufanikisha, moja, ya kukustawisha, mbili, ya kuachilia maongezeko katika kazi za mikono yako. Kwa usitegemee hakuna kazi na haufanyi kazi, halafu ukategemea upige maombi ya tatu kavu, alafu uzikute hela ziko kwenye handbag ya kwako. Hakuna hicho kitu. Na kama kuna watu wanakufundisha hivyo, nikuulize umepata ngapi? Na kama ingekuwa hivyo, ninakwambia dunia tusingekwama kama tulivyokwama. Mafanikio ya kimungu yana kanuni zake. Unataka Mungu akufanikishe, ameahidi fanya kazi. Kwenye Kutoka anakuambia fanya kazi siku 6, siku ya 7 ni ibada. Pale chini anasema wala hapana mtu atakayekuja mbele zangu mikono mitupu. Halafu ungerudi pale kwenye mstari wa juu anasema fanya kazi siku 6. Tafsiri yake ni nini? Mungu anapotunza afya yako, Mungu anapokupa ploti na eneo, Mungu anapokupa uwezo wa kuweza kufanya kazi, anataka ufanye kazi ili kupitia kazi aachilie baraka uone mafanikio. Tumekuwa na kizazi cha watoto na watu wazima wavivu, halafu wanategemea maombi kuvuka. Swali langu ni hili, yamekuvushaje? Sikwambii maombi hayafanyi kazi, lakini anafanya kazi kwenye kona ipi ya kufanya kazi? Sasa turudi kwenye hii ajenda. Hii maana yake utakapofanya kazi zako za mikono, na Mungu atakuwa juu yako kukufanikisha, kukustawisha, kufanya maongezeko katika kazi za mikono yako. Ndiyo ahadi yake. Na ndio maana kwenye maisha ya kwako jifunze, kabla haujawapa watoto sadaka, wafanye kazi, halafu waone sadaka inatokana na kufanya kazi. Umesikia hiyo sentence?
Ukija nyumbani kwetu kama mgeni, tunakupa siku hizi kama kitabu cha Bulicheka. Siku ya kwanza karibu, siku ya pili tunaanza kukutambulisha maeneo, siku ya tatu tunakuonyesha kazi ambayo siku ya nne unatakiwa ufanye. Hatuwezi tukakaa na wewe umekaa tu hapo kitandani unalala tu unapaka rangi kucha alafu unapanda mezani. Kwenye familia yangu haipo. Amri 10 kama kawaida. Amri ya 11 kufanya kazi sio ombi. Amri ya 12 kwenda ibadani sio hiari. Niendelee au zinataka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa na vijana wetu pale nyumbani, inapofika Jumamosi kama leo, baba mama, ninataka sadaka, lazima utuambie umefanya nini. Nilimwagilia bustani, nilipalilia bustani, nilifanya 1 2 3, nilifanya hiki. Naambia haya, sadaka yako kwenda nayo Jumapili, nenda nayo. Biblia inasema hivi, hakuna mtu anayebarikiwa anapotoa sadaka kama hiyo sadaka hajaitolea jasho. Unaona ulivyoninunia? Kwa hiyo kama hufanyi kazi, unaitwa mama wa nyumbani, cheo ambacho sikipendi kuliko maelezo. Na kwenye ajenda yangu ya mke nimtakaye niliweka hiyo X, sitaki mama atakayeitwa wa nyumbani. Unaona ulivyoninunia? Unaitwa baba wa nyumbani. Uko tu nyumbani unaangalia tamthilia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Umekaa kwenye hilo kochi, unafahamu waigizaji mpaka mitaa wanayokaa. Ni mshabiki wa mpira, unajua mpaka reserve, halafu huna kazi ulioifanya. Ukija kwangu hakuna sadaka Jumamosi. Sio kwamba naongea na wengine, naongea na wewe. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Kwa maana ukija pale nyumbani kwangu sasa hivi, tunatoka hapa mchungaji, tukifika hiyo saa 2 napitiliza kwenye bustani. Wakati mama anaenda jikoni, mimi napitiliza kwenye bustani, namwagilizia. Unajua jua limepiga, kwa hiyo bustani hazijakaa vizuri. Tulipanda pale mahindi tukajua itaenda vizuri. Kwa inabidi nimwagilizie mpaka saa 3:30. Nimetoka madhabahuni. Naongea na wewe, usijifanye usikii. Alafu wewe uliokuwa unasikiliza ukitoka hapo unaenda kufanya nini? Sema kushangilia Simba na Yanga. Upone kwa jina la Yesu. Nikitoka hapo nina hakika nimebeba ndoo 6 7 namwagilizia ile bustani. Kuna matembele, kuna migomba, kuna mapapai hapo. Lazima yamwagiliziwe kila siku jioni, bila kujali nilikuwa na huduma asubuhi na jioni. Na mimi naomba Mungu, naambia Mungu sasa mvua ije. Sinaona huduma zilivyo nyingi. Lakini ajenda yangu ni nini? Hatuchukui matembele kutoka mtaani. Hatuchukui ndizi kutoka mtaani. Tunazichuma kutoka ndani ya bustani kwenye eneo dogo hilo hilo. Nikuulize wewe, kwenye lile eneo la kwako umepanda nini? Sema majani. Una ng'ombe na nguruwe wewe na mbuzi? Sema hapana. Ziko sawa kichwani? Sema zimekimbia. Sio sawa kabisa. Na ndio maana Jumapili nikamwambia kuna watu hapa wana maeneo mazuri, hakuna kitu anachofanyia kazi, limekaa tu eneo hapo. Na sasa hivi wanasema unajua mvua haijanyesha, na mimi kwangu haijanyesha, lakini nitakula mahindi kutoka kwenye ardhi ya nyumbani kwangu. Naongea na weye. Naona ulivyoninunia. Biblia inasema Bwana atabariki kazi za mikono yako. Umesikia hiyo sentence? Hii sentence si kwa nini? Huu mfano sijawahi kuachaga. Na inawezekana hata hapa niliwahi kushuhudia. Kijana mmoja Kurasini nilishuhudia Jumapili. Inawezekana mmesahau. Nikamwambia alitoka kijijini akasema, baba na mama, najua mjini kuna ndugu zangu wanne wanafanya kazi. Wewe baba umenisomesha nimefika hapa form 4, niruhusu niende kule. Ninachotamani nipate hela wanipeleke VETA. Kuna kitu ninakiwaza ndani yangu. Kwa katoka kijijini akaja mjini. Amekaa mwezi wa kwanza, si unajua ukitoka kijijini kila mtu anakung'ang'ania. Oh, karibu wazee hawajambo. Akakaa mwezi, akaenda kwa kaka wa pili akakaa mwezi wa pili, wa tatu akakaa mwezi, miezi 4, akakaa na watano, akarudi kwa kaka wa kwanza. Ndio sasa akaanza kujipanga. Akamwambia kaka, unajua nimekuja, ajenda yangu natamani Adam nipeleke VETA. Akamwambia sawa kabisa mdogo wangu. Lakini si unaona mimi na changamoto, nilikuwa na bidhaa ya kwangu hapa TRA wamekuja, nina kesi mahakamani. Kwa siwezi kukusaidia. Wa pili akawa ana mzigo, si umefanyaje na yeye una kesi ya kwake polisi. Watatu alikuwa na harusi, wanne sio alikuwa na nini. Kwa wote wanne wakashindwa kumsaidia. Na yeye akili ya kwake anatamani aende shule mapema. Anasema blaza, nilirudi sikio nililia chumbani kama ambavyo wewe unalia hujasaidiwa mtaji. Nikuulize, hayo machozi umeuza shilingi ngapi? Anasema ilipofika usiku wa manane, anasema nikafika mahali nikamwambia, hivi nikiendelea kulia ndo itanisaidia, ndo nitapata hela ya kwenda VETA? Akasema hapana. Akafuta machozi. Hebu sema akafuta machozi. Halafu akaanza, tayari ana miezi 5, Akawa amejua mitaa ya pale tunapoishi ilikuwa ni Kurasini. Akaanza kuwaza ni kazi gani ninaweza nikaifanya mtaani, kwa sababu kaka zangu wote hawana hela na mimi natamani mwaka huu nipate hela niende VETA. Akagundua ya kwamba mtaani kuna changamoto ya takataka. Hebu sema takataka. Huyo ni form 4 Oliver. Inawezekana mwenzangu umemaliza la tatu alafu hata kuzoa taka unaogopa. Huyu form 4. Akasema sasa nitafanyaje? Akasema nitapita nyumba baada ya nyumba, nitawaambia jamani, mimi nitakuwa ninazoa taka, ila kila kwa wiki ilikuwa kwa wiki 200 tu. Wala haikuwa nyingi, 200. Tukasema kuliko kuhangaika na taka, 200 mbona ni kitu kidogo. Hatukujua sisi yeye, hatukujua kwamba yeye amelenga wapi. Kwa akaenda akakodisha mkokoteni 1000 kwa siku. Kwa anazunguka zile nyumba zote, na sijui alikuwa na nyumba ngapi, anazunguka kuanzia asubuhi anaenda kutupa taka. Mwezi wa kwanza, wa pili tukajua tumepata mkombozi. Ulipoisha mwaka kimya. Tunajiuliza, tukarudi tena kule zamani, zile zamani za Misri. Siku moja nimekutana naye baada ya mwaka, kabia dogo mfupi, mbona unatusumbua hivi? Kabia kwani shida ni nini blaza? Kabia taka. Akambia hebu geuka upande wa kulia, nageuka nakutana na frame ina fridge. Akambia unaiona ile ofisi? Akambia ni ya kwangu. Akambia unasemaje? Akambia ndio. Nikamwambia unamaanisha nini? Akambia zile 200 zenu zile nilizitunza zikawa ada. Nimeenda VETA, nimerudi sasa nimefungua hii workshop. Na sasa hivi sikiliza, usiniite zoa taka, niite mkurugenzi, nimeajiri vijana wawili. Hivi unasikia ninachozungumza? Akaambia kama una changamoto ya taka, tafuta mtu mwingine. Una shida ya friji, leta. Na ukileta sitatengeneza mimi, nina vijana wawili pale wanatengeneza. Mimi ni msimamizi. Hivi umesikia hiyo sentence? Alafu nikuulize wewe na wale watoto wako ulionao na ajenda walionayo, hakuna ajira. Ni maombi yangu ajira ziendelee kubana ili akili zetu ziwe na akili. Maana ulivyonuna eh? Nilijua tu. Hapa ngoja niseme amina mwenyewe. Amen. Huyu kijana kutoka kwenye kelele hizo hizo za hakuna ajira, tunazungumza sasa hivi ana workshop kubwa ya kutengeneza fridge. Alipata wapi? Sema kwenye kuzoa taka. Mama moja kwenye redio juzi amenipigia simu anambia, mwanangu, nilikuwa hapa nyumbani uliponiambia mwaka jana nadhani mwanzoni tulikuwa na somo redioni la una nini mkononi. Usidharau ulicho nacho mkononi, kiingize kazini. Musa alikuwa na fimbo lakini iliwavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu. Alikuwa na fimbo ndiyo iliyoleta yale majaribu 10 kule Misri. Fimbo ya Musa ilifanya vitu vikubwa. Angalia kilichotokea. Nikawauliza wale kwenye redio, una nini mkononi mwako? Kwa ilikuwa ni ajenda. Nikamwambia kuna watu wana uwezo wa kusuka watu nywele lakini wamelaza mikono yao. Akina mama wangapi wanajua kusuka nywele? Nyosha mkono kama mnajua kusuka nywele. Kama hamjui na nyinyi mna matatizo, inabidi tuwaombee hiyo mikono. Afadhali. Haiwezekani wamama wote hamwezi kusuka nywele. Itabidi nianzie nyumbani. Niombe. Unaweza ukaona ni kitu chepesi sana. Kuna watu hapa mjini wanaishi kwa kusuka. Dada moja kanambia ninasuka nywele kuanzia 15,000. Anasema na ninaenda waliko, kwa hiyo nauli ya kwenda na kurudi ninalipiwa, halafu 15 ya kwangu ninaweka kwenye handbag. Sema kusuka nywele. We dharau hiyo. Una nini mkononi mwako? Umebeba nini? Kwa tulipofundisha lile somo, yule mama akasema kwa kweli sina mtu wa kunisaidia mtaji, lakini mtaani nimeona watu wanaokota chupa za kunywea maji. Akaanza kufuatilia wanauzaga wapi, akagundua mahali wanakouzia. Toka asubuhi tumekunywa maji hapa, kuna mtu amezichangamkia? Ndio wana akili. Jipigie makofi, jipigie makofi mwenyewe. Hiyo ndio akili tunayozungumza. Yaani mimi nilivyoziona, unajua basi tu kwa sababu nilikuwa madhabahuni, nilitamani nichomoke nizikusanye. Kwa sababu kuna watu mnaweza mkazitazama tu kwa jicho hata mimi ningeziweka kwenye buti, ningefika ungeambia nipimie kilo ngapi. Sikiliza, umtumie kichwa chako. Ziko fursa ziko ndani ya uwezo wako. Yule mama akasema, nikauliza, nikakusanya makopo, nikayauza, nikapata kilo kadhaa, wakanipa shilingi 4,000. Nikaenda mara ya pili 4,000, nikawa na 8,000. Nikaenda kununua, zinaitwa ni nini vile vinavyotengenezwa kwa ufuta, vile kashata. Nikaenda nikatengeneza kashata kwa sababu nilikuwa na ujuzi nazo. Akasema leo baba, mimi sio tena muuza kashata, nina duka lakini na kashata ziko huko huko ndani. Nina duka kutoka kwenye mtaji wa kuuza makopo. Acha kufanya mchezo, baraka ziko kwenye mikono ya kwako.
Shida ni kwamba unadharau wakati hauna kitu mfukoni. Ngoja nilazimishe, Bwana asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Huhitaji mtaji kuokota chupa ambazo Wakristo wamenywea hapa toka tumeanza Jumapili. Naangalia zingine hapa zinakujaga mara kwa mara. Ningekuwa ni mimi ninazichungulia kweli. Saa zingine ningemuomba hata mhudumu, ambia nitazipeleka. Wakati wakimaliza ningeambia umemaliza kunywa maji, naomba hiyo chupa. Sikiliza, baraka ziko mikononi mwako ila hujataka kuzitumia. Wacha nikupe hii. Tukimchukua mtoto mmoja kutoka huko kijijini, ile tu akaja Dar es Salaam, hii idadi ya watu ilivyo nyingi inatosha kwake kwa mtaji. Lakini kuna watu naishi hapa Dar es Salaam na wengine mnaishi hapa hapa Magomeni. Tukikuuliza una nini sasa hivi mfukoni, una nauli ya kurudi, naambia hapana. Sio sawa. Unaona ulivyoninunia, si unajua namaliza leo semina. Kwa wacha nikupige sasa. Nikawaeleza hata kama una ajira, hautakaa ukae kwenye ajira miaka yote. Ukitoka kazini huwa unafanya nini? Sema huwa najilaza kitandani naangalia TV. Kuna wakati hiyo TV itakuwa chungu. Changamka leo ili utakapofika wakati wamesema una staff, una kitu ambacho tayari una uzoefu nacho kukisimamia. Ngoja nisogee mbele kidogo sasa. Naangalia na muda wangu. Okay, bado unaniruhusu kidogo. Kwa hiyo kama Mungu anasema atabariki, atafanikisha, atastawisha na kuachilia maongezeko katika kazi za mikono yako, anasema haya yatakufanya uone matokeo mazuri. Mungu anaposimamia biashara zako, yatakufanya uone faida kubwa, mavuno mengi na mapato bora katika kazi za mikono yako. Nisome huu mstari utakusaidia. Hagai 1 mstari wa 6. Hagai 1 mstari wa 6, uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Hagai 1 mstari wa 6, kuna kitu ambacho nimetamani nikisome. Hagai 1 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, Hagai 1:6, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Maana hiyo sentence. Mbegu, tungeweza kutumia sentence hii, umeweka uwekezaji mkubwa, huoni matokeo ya uwekezaji wako. Anaendelea kusema, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara, anasema apataye mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Angalia, Mungu anapobariki kazi zako, automatically utapanda vingi na kuvuna vingi. Umeona hiyo sentence? Siku zote mke wangu huwa anasema sentence ngumu kidogo. Pale nyumbani kwetu tumekuwa tukijaribu kupanda kila aina ya mazao yanaotaga. Kuna kipindi tulipandaga njugu mawe zikakubali, tukapanda karanga zikakubali, tumepanda mahindi yamestawi, tumepanda migomba imekubali, tumeweka matembele ndo usiseme, tumeweka mchicha ndo kabisa. Akasema hii ardhi nadhani na kitu cha ziada, kwa sababu ukienda wakati huo huo kwenye majira ya ardhi za wengine hazikubariki. Mungu ameahidi kubariki kazi za mikono yako. Umesikia hiyo sentence? Kwa hiyo Mungu akiachilia baraka kwenye unachokifanya, utapanda vingi, utavuna vingi, utapata mshahara. Ukigeuka nyuma kwenye mshahara wako, unaona matokeo yanayotokana na mshahara wako. Mungu akiachilia baraka kwenye kona hiyo, na utafanya vitu vya maana, vitaonekana na vitadumu. Sikiliza, kumbuka katika kazi zako za mikono, unapoitumia na kuiamini damu ya Yesu ya mkono wa kushoto, inaachilia kwako mambo mengi. Niainishe machache, pamoja na kwamba mengine nimekwisha kuyataja. Lakini la kwanza, mawazo mapya. Mawazo mapya. Mawazo mapya. Kumbuka, iko damu iliyomwagika kwenye kichwa cha Yesu awamu tatu, lakini damu ya Yesu iliyomwagika mkono wa kushoto inayoachilia baraka imebeba pia mawazo mapya. Kwenye biashara yako mawazo mapya, ofisini kwako mawazo mapya, kwenye kampuni yako mawazo mapya, kwenye miradi yako mawazo mapya. Hakuna kitu kinachotuferisha kwenye maisha yetu kama kukosa mawazo mapya. Niliwaambia Jumapili, nikaambia kati ya watu ambao walikuwa wananifurahisha sana ni machinga wa Ubungo. Kipita wakati wa mvua wana miamvuli. Kipita wakati wa jua kali kama sasa hivi wana maji tena ya baridi na juisi za baridi. Nini tafsiri yake? Ndani yao wana mawazo mapya. Ukibeba mwamvuli wakati wa jua utapata wateja, lakini kidogo sana.
Ukibeba maji ya baridi wakati wa mvua, uwe na uhakika utakunywa wewe na familia yako. Hakuna mtu anayehangaika na maji ya baridi wakati wa mvua. Hivi unanisikia ninachozungumza? Ninachotamani, jifunze kutumia damu ya Yesu iliyomwagika kichwani kuingiza kazini ili ifungue ufahamu wako. Narudia tena, hicho sio kiwango chako cha maisha. Ila shida, kuna mahali umekwama. Miongoni mwa mkwamo ni kutokuwa na mawazo mapya. Hata ofisini hakuna bosi anayependa mtu anayefanya kazi kwa mazoea kama mwaka juzi. Na ndio maana kuna watu ambao wanabuni vitu vipya kwenye kampuni. Nenda kwenye zile kampuni za simu, angalia wanavyobadilisha zile ofa kwa kila utaratibu. Ukifanya hivi unafanya hivi, ukifanya hivi unapewa na ofa hii, ukifanya hivi. Wale watu ndipo utakapojua wanajua kuitumia akili yao. Usije ukadhani akili yao ni kubwa kuliko ya kwako, ila ya kwako hujaamua kuingiza kazini. Ngoja nizungumze hivi, itakusaidia sana. Ila ya kwako umeamua kuilemaza. Sasa ni afadhali mlemavu wa viungo kuliko mlemavu huyu ni mbaya zaidi. Wa viungo anaweza akatafutiwa wheelchair akasogea. Huyu hakuna kitu. Hata ukimpa wheelchair hatembei. Mwambie jirani yako ulemavu wa hatutaki. Usimwambie, mwambie ulemavu wa hapa hatutaki. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Nikuulize swali linaweza likakusaidia. Hivi kule nyumbani umewekeza nini? Kule kijijini kwenu? Unajua kijijini kwenu kuna fursa? Umewekeza nini? Usijifanye kama hunisikii. Narudia tena, kule kijijini kwenu umewekeza nini? Unamkumbuka yule binti wa nguruwe 12 niliyekusimulia Jumapili? Hivi kweli kule nyumbani kwenu hata wale nguruwe, unajua kula kijijini kule huhitaji nguvu kubwa sana ya kuwekeza kwenye mifugo, kwa mfano kuku. Kijijini kule, achilia mbali hapa. Na inawezekana kuna watu una rasilimali watu wanaoweza kusimamia. Umeweka kuku kule nyumbani wa kuwafungulia asubuhi na kuwafunga jioni. Una kuku wangapi kijijini? Wangapi wana kuku kijijini? Acha tusemane hapa hapa afadhali. Kwa wengine vipi? Kwa hata hela 10,000 ya kutuma nyumbani kununua, hiyo nayo ni shida nyingine. Tulipokuwa nyumbani kule kijijini, sasa hivi kuna biashara kubwa sana ya maparachichi. Nikafuatilia sana ile biashara. Kisha siku nikaona kama mwendelezo wake kule mbele siuoni. Mke wangu akamwambia vipi? Hiyo hapana. Ngoja kwanza. Lakini kule nyumbani kuna biashara ya miti. Miti unafanya hivi, unanunua eneo. Ukishapanda tena wakati huu ambako kule kijijini kuna mvua, ndo unasubiria kuja kufyekelea. Ukishafyekelea na kupruni ile miti, unasubiria tena kuja kufyeka mara nyingine. Hapo inawezekana ni miezi 6. Mwisho wa siku nakuja, ikishakuwa ikafunga juu, inaachilia yale matawi. Kwa hiyo huhitaji kufyekelea, matawi yenyewe yanafunika ardhi, inakuwa tayari umeshamaliza. Unasubiri kuvuna na kupata hela. Wangapi wana miti nyumbani kwao? Sasa kama kuku peke yake imekuwa ni janga, tukizungumza miti tutakuwa tunamaanisha nini? Ukitoka hapa kawaze ni nini ambacho nyumbani kinaweza kikafanyika. Nimeeleweka? Usijifanye usiki, nimeeleweka. Kuna wakati unaweza ukaenda nyumbani ukashangaa unarudi na milioni katika kile ulichowekeza 300,000 leo. Tukawaza siku moja na mkango anambia no, kule nyumbani Wanyakyusa wanajua kuna kufufya. Wangapi wanajua kufufya? Tukasema haiwezekani. Ng'ombe kule kijijini kwetu, ng'ombe mdogo 400,000, 500,000, ng'ombe mzuri 500,000 unapata. Kaambia tuwezi tukakosa 500,000. Tukanunua tukampa mtu, kaambia tumekufufia, tunza. Akazaa mara ya kwanza mali yetu. Kaambia tutafutie mwingine, tumefufia kwingine. Akazaa mara ya pili mali yake. Akazaa mara nyingine akaleta kwetu, tukampelekea akawa dume. Amefuga juzi juzi tu. Mke wangu tuliuza shilingi ngapi? 700,000. Yaani mtumishi anatoka hapa anashuka pale, ana hakika nyumbani kuna 700,000. Alafu unasema maisha magumu, wewe ndo mgumu. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Lakini alitoka kwenye 350,000. Mimi sioni mtu wa kukosa 300,000 hapa. Wala hatutumii nguvu. Anayemtunza, anayemhudumia ni yeye. Anapotupigaga simu, jamani ameshapandwa, tunaambia tunasubiri miezi mingapi? 9. Ameshaza, amezaa jike au dume, wa kwako wa kwetu, wa kwetu, mpelekee fulani.
Ndicho tunachokifanya sasa hivi. Kwa juzi ametupigia simu, huyu dume ameshakuwa mkubwa, tafuta mteja. Akapata mteja, shilingi ngapi? Akauza. Kaambia cha kwako hiki tubakizie cha kwetu. Kwa unaweza ukashangaa saa zingine anatoka hapa napiga mrusi, sio kwa sababu nimebarikiwa hapa, nina uhakika nyumbani hapa ziko. Ngoja nilazimishe. Bwana asifiwe. Unajua hiyo haikuumizi kichwa, kuna stress nayo. Huhitaji mtu akuumize kichwa, ni mtu kula anashughulika na kila kitu. Baadaye mtu mmoja akamwambia, bwana tuna eneo hapa tunataka tuuza. Kwa ajili ya nini? Akamwambia tunataka tuuze tu. Nikamuuliza kaka moja mwenyeji kule, akamwambia vipi? Akamwambia hapa panafaa kwa ajili ya migomba, panda. Tuna miche ya migomba nadhani sasa hivi ni 600 au 700. Kwa sasa hivi tukipiga chafya cha 200,000 zinatumwa sasa hivi. Kwa usitusumbue. Hivi ninaeleweka ninachozungumza? Ajenda ni nini? Mungu anasema atabariki kazi za. Sasa mimi kama mtumishi ningekuwa nakaa tunaambia wapendwa watakuja kunisalimia. Wapendwa watakuja na sadaka zao. Sasa wapendwa wenyewe kama nao wamebanwa kwenye kona ni lini? Narudia kwenye ajenda, nitabariki kazi za mikono yao. Niendelee au inatosha? Kwa hiyo damu ya Yesu italeta mawazo mapya. Tukasema no, tunahitaji kupanda migomba. Tumemaliza migomba juzi juzi, tumeenda kupanda kahawa. Kwa hiyo tuna mashamba ya miti kijijini. Tuna ng'ombe nadhani sasa hivi ni 4 au 5. Tuna migomba, tuna kahawa. Kwa hiyo manake tuna hazina ya kutosha. Siku mkisema hatuwaaliki kuja Baptisti, tunaenda Mwakaleli. Tuna uhakika wa kupata kahawa na ndizi, maisha yakaenda. Wamenuna kama hawataki kusikia. Hebu sema mawazo mapya. Sitamani leo nikuombee, leo ninatamani nifanye operation ya kichwa, nipande hicho ninacho. Bwana asifiwe. Haitoshi, anasema Mungu ataachilia ufunuo bora. Unajua kuna vitu vinaweza vikaja kwa kama ufunuo tu. Hivi unajua naweza nikafanya hiki kitu. Usilaze damu. Shida tulionayo sisi ni waahirishaji wakubwa. Unashangaa tu kitu kimekuja pap. Ingia kazini saa hiyo. Nilikuwa nafuatilia ushuhuda wa mtu mmoja aliyekuwa ni Marekani ambaye alikuwa ni mwenye asili ya Afrika. Anasema akawa anawaza pamoja na kazi yake kwenye kampuni ambako ameajiri, anatamani kufanya kitu akiwa Marekani. Wazo lake likamjia, akaenda kwenye zile cafe za kuuza chai, akafuatilia vitafunwa vyao, hakufanikiwa kuona chapati. Anasema kumbe naweza nikaamua kutengeneza chapati kwa sababu upatikanaji wa unga na vitu vya kutengeneza chapati vipo. Kwa akasema nitawaletea hawa watu wazo. Akalibeba wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, akasema ngoja nitaanza mwezi ujao. Akairisha mwezi mwingine. Miezi mitano anaenda kwenye kefu moja, ameagiza chai, anashangaa kwenye orodha kuna chapati. Akauliza hii mmeipata wapi? Akamwambia kuna mtu ameanza kuuza toka mwezi uliopita, tulikuwa hatunaga. Nini kilichomcheleweshea kupata hiyo fedha na tenda? Roho ya kuahirisha. Umeahirisha mara ngapi mambo uliyotaka kuyafanya? Nauliza tena, ni mara ngapi umekuwa na mawazo halafu umeahirisha? Nilitaka nifanye hivi, umeahirisha mara ngapi? Kuna watu hapa mlitaka kuanzisha biashara, umeahirisha. Ulitaka kuandika kitabu, umeahirisha. Ulitaka kuanzisha kitu kwenye maisha yako, umeahirisha. Halafu wenzako wakafanikiwa kufanya, hawako kama wewe. Shida sio maisha, ni wewe. Nikasikia msemo mmoja unakwaza, lakini ndo unasaidia. Anasema makaburini kuna hazina kubwa. Kuna watu wamekufa na vitu vizuri. Kuna watu humu mtakufa na hayo mawazo yenu mlio mazuri kabla haujayafaidi. Mungu ameyadondosha kwako, ameachilia huo ufunuo uingize kazini. Ngoja nikupe, itakusaidia. Ni afadhali ukajaribu ukaferi kuliko kuto kujaribu kabisa. Aliyejaribu na kuferi akijaribu tena hatakosea alipokosea mwanzo. Ataanzia kwenye hatua nyingine kwenda kwenye hatua nyingine. Nimeeleweka hiyo sentence? Kijana mmoja alinipigia simu, alikuwa amemaliza sijajua ni chuo gani. Kaambia mtumishi, napitia mahali pagumu sana. Nikamwambia shida ni nini? Akaambia nilipomaliza chuo nimekaa mtaani miaka 3, nimezunguka na bahasha yangu ya ajira, nimekosa nafasi. Kwa nikaamua, nikasikia vijana wenzangu wanalima matikiti maji huku Kisarawe, nikaamua kwenda. Tukalima mwaka wa kwanza, msimu wa kwanza nusu eka. Anasema tukaferi kabisa. Tukaongeza nguvu, mwaka wa pili tukalima eka kamili.
Nguvu zote zikaishia kwenye kuharibika, hatukupata hata chembe ya chochote. Anasema msimu wa tatu tumefeli, ninaomba uniombee. Nikamwambia sikuombei, ninakushauri. Nikamwambia umemaliza chuo mwaka gani? Akamwambia ni miaka 3 sasa, ni mwaka wa 4 sasa. Nikamwambia sasa nisikilize, unaweza ukaenda serikalini ukaambia ninaomba ada niliyolipia chuo kwa sababu sijapata ajira. Akaambia hapana. Nikamwambia kwa nini hapana? Akaambia wameshaniwekezea ufahamu humu ndani. Nikamwambia excellent. Nikamwambia misimu mitatu ya kufeli kulima matikiti maji ulikuwa chuo, na kwa mfumo wa shule ya Tanzania ni chuo kikuu. Nikasema sasa kalime msimu wa 4. Kaambia mtumishi nimechoka. Nikamwambia unamchokea nani? Unanichokea mimi au unajichokea wewe? Unafikiri njaa itasema umechoka? Unafikiri mavazi yatasema umechoka? Nikamwambia chukua jembe kalime. Alikuja kunipigia akaambia tulilima eka moja, angalau tulivuna nusu. Nikamwambia excellent. Misimu 4 umeshaenda shule. Ukirudia msimu wa 5 hautarudia makosa yaliyotokea, vinginevyo litokee janga lingine nje na ulichojifunza. Kuna wakati unaweza ukapita kwenye changamoto ngumu, usikate tamaa kwa sababu umefeli, uko darasani. Geuza hizo changamoto kuwa fursa ya kukusogeza kwenye hatua nyingine ya mafanikio. Kuna watu mlipofanya biashara mara moja umeacha, halafu umekaa tu nyuma anaambia naacha tu. Sikiliza, hakuna kuacha tu hapa. Siku ya kukata tamaa, ukiona unashushwa kaburini, niambie kwa kweli sasa ndo nakata tamaa kwa sababu haiwezekani tena. Wacha nikwambie, nenda nyenyuka kafanye tena. Leo nilijua, ngoja niseme mwenyewe. Amen. Nilijua tu amina zitakuwa chache. Ngoja nikusogeze kwenye hikona sasa. Oh Mungu nisaidie, huu muda unakimbia kuliko maelezo. Kwa ataachilia, nimekwambia mawazo mapya, ufunuo mpya, kibali, mbinu na mikakati, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kazini na miradi. Hizo ni baraka. Hayo mawazo unayoyapata unapokuwa kazini sio mawazo yako, ni matokeo ya kibaraka, baraka kutoka kwa Mungu. Sasa angalia, kumbuka, pamoja na bidii ya kazi, iko damu ya Yesu iliyomwagika mkono wa kushoto. Inapotumika kwa imani inakuvusha mahali pa kiwango kingine. Kwa hiyo unapoombea mkono wako wa kushoto ama unapoachilia mkono wako wa kushoto madhabahuni kwa Bwana, ili ile damu iliyomwagika mkono wa kushoto iachilie, inaachilia hivyo tulivyovisema, utajiri kwa upana wake. Kwa namna nyingine hakuna aliye maskini hapa. Mimi nishaacha kuitwa maskini, mwenzenu nimeshatoka huko. Mimi kabisa, tukikutana na mimi hapo nje, ita tajiri mkubwa. Hilo ndo jina langu. Saa zingine tusijitabirie maneno madogo. Mimi ni tajiri, sinione hivi, ni tajiri kweli. Sasa unaweza ukaamua wewe mwenyewe, jitie hilo jina la maskini mpaka utakapokufa, na utakufa maskini kweli. Wacha nirudie tena, nizungumze na matajiri walioko Baptisti. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wapo, nilifikiri niko peke yangu, tuko wengi. Kwa hiyo sasa tunadhani tutajiingiza kwenye ile takwimu za sasa ni mabilionea au maelfu onea, sijajua. Tutabidi tuingie kule sasa. Jambo la pili, heshima. Damu ya Yesu iliyomwagika mkono wa kushoto inaachilia heshima. Tumeona utajiri kwa upana wake. Nimekwambia usiingie kwenye maombi ya kuombea damu ya Yesu umejifungia ndani, unategemea ukitoka nje utakuta hela. Hazipo na utazikuta. Jishughulishe. Na miongoni mwa watu ninaowatamani, ninatamani Wakristo wanaojishughulisha, sio Wakristo walalaji. Kuna watu hapa akiingia kitandani kuamshwa mpaka amshwe, halafu anatarajia kuwa mke wa mtu. Nani anayeoa mlalaji? Kuna watu hapa wenyewe ni walalaji, alafu anategemea kuwa baba wa mtu. Yaani umeoa alafu unaambia nimekuja kuomba hela ya matumizi, una bahati sio mtoto wangu. Usingepata. Na wala nisingekupa hata ndizi na matembere. Urudi ukapambane na hali yako. Anaona mlivyonuna. Amen. Heshima. Tunapozungumzia heshima kwenye kona hii, angalia, unapoona pamoja na sababu zinazokufanya uheshimiwe. Unajua kuna mazingira na kuna mambo ambayo yanaweza akakufanya uheshimiwe. Mathalan, umri wako. Tunatarajia kuna umri ambao mtu anapokuwa nao watu walio chini yake watamheshimu. Lakini pia nafasi ama cheo chako. Ama kuna watu wamepitia kwenye mikono yako. Inawezekana umewasaidia watu walipokuja Dar es Salaam. Hapa kila mtu ana mtu wake. Tulikuwa naongea na mchungaji Lomo hapa, alikuwa ananitajia watu ambao hapa Dar es Salaam wamefanyika mchango kwa ajili yake. Na wewe nakukumbuka au umesahau kule ulikokuja?
Nikukumbushe ulikotoka. Ninakukumbusha zama zile, inawezekana stand ilikuwa Mnazi Mmoja, ama ilikuwa pale kwenye kona nyingine panaitwa nini pale? Kisutu. Nakumbuka ulipokuja na lambo ya Marlboro. Alafu umekuja na sendo zimevaliwa mpaka kule kisiginoni kuna kishimo. Lakini wakati unakuja mjini ilibidi uzisugue za kutokea mjini. Ndo kwa mara ya kwanza unapanda basi, ama umekuja na Tazara ama umekuja na TRC. Nakumbuka ile begi uliyokuja nayo, nguo huko ndani zimejikunja kama zimetoka kwenye mdomo wa ng'ombe. Ndio unakuja kuanza maisha Dar es Salaam. Wacha nikukumbushe. Si unajifanya umesahau. Umepokelewa na mwenyeji wako. Inawezekana wakati anakurusha barabarani unaona kabisa magari kule kijijini, inawezekana ilikuwa ni kipindi cha Mwalimu Nyerere, likipita ni mara moja kwenye ziara. Hasa unashangaa unavushwa Kisutu na Mnazi Mmoja, huamini hata aliyekushika kwamba anaweza akakuvusha salama. Unaminya breki katikati ya barabara. Na hapa tuafwa. Nakukumbusha tu ulikotoka, leo unajifanya mjanja wa kuvuka barabara. Umefika kwa mwenyeji wako, inawezekana kaambia karibu, anaambia karibu uoge. Unafika unaona bafu lake lilivyo, unatamani uvue na viatu uingie pekupeku, kwa sababu kule kijijini ulikuwa unaenda kuoga mtoni. Nakukumbusha tu ulikotoka. Mungu amekunyanyua leo, umekuwa ni mtu fulani. Mungu akubariki. Kila mmoja ana mtu wake aliyefikia hapa Dar es Salaam, aliyemsaidia hapa Dar es Salaam. Mimi nawakumbuka sasa hivi nimeshaanza kushuka huku orodha ya watu. Swali la kwanza, huwa unamsalimia? Unampigiaga simu? Unaendaga kumtembelea? Ama ulivyofanikiwa ambia potelea mbali, kila mtu na maisha yake hapa mjini. Wana nafasi yao kwenye maisha yako. Nilipofukuzwa na mjomba wangu nilifikia Tabata. Ndugu yangu ni anakumbuka. Mwaisango ndo alinipokea, akakaa na mimi. Kipindi kile tunakaa na Mwaisango, wakati nimefukuzwa na mjomba wangu akamwambia toka, kajitegemee, utakaa huku ndani mpaka lini? Kwa hiyo mtumishi aliyeko madhabahuni alifukuzwaga. Kwa nikimwonaga Mwaisango nakumbukaga vitu vingi sana. Kwa nilipofukuzwa usiku nakumbuka wakati huo nina begi lenye nguo, nina chandarua na nini kingine, mashuka. Kwa nikapaki kila kitu. Nimetukanwa mimi, mama na baba. Natoka huko ndani. Nikaangalia kwenye akiba yangu nilikuwa nimebakiwa na shilingi 1000 ya wapi? 150. Wakati ule daradara ni 150. Nikapiga picha nikasema hii 150 haimfikishi mahali, na ajenda yangu nataka niende Magomeni. Yuko Braisango, tulisoma naye, alikuwa mbele, lakini angalau anaweza kanihifadhi kwa huo muda. Ninatafuta ninapambanaje na maisha ya Dar es Salaam. Sasa hii 150 hainifikishi kutoka Tabata. Kwa nilichofanya nikajifanya naenda kumwaga jirani, lakini kimoyomoyo ninamwambia Mungu msaidie tu aulize kama nina nauli ili nimwambie sina. Rudia hiyo sentensi, mwambie mwalimu alifukuzwaga. Kwa nikaenda kwa yule baba, mpaka leo namkumbuka, anaitwa Baba Isaac. Kwanza alisikia hiyo kelele. Kwa nilipoenda kwake akamwambia vipi? Akamwambia tumepishana na mzee. Wakati huo nimeokoka, ni mtumishi, ninanena kwa lugha, lakini nimefukuzwa. Akaambia vipi una nauli? Nikamwambia brother sina. Akaniongezea shilingi 250 kama sijakosea. Nikasema hii ninafika kabisa ninakwenda. Yaani hiyo ndo hela tone la mwisho. Nikapanda, nikarudi ndani kwenda kuchukua begi. Narudi mzee kuma ameingia ndani, kafunga geti alipoona nimekuja, kaweka na komeo, hakuna kutoka. Nina bega kibebi changu natoka, mama ananiambia unatoka unaenda wapi? Ameshafunga, huwezi kutoka hapa. Sikulala siku hiyo. Na mimi ni mwoga wa mbu kuliko maelezo. Mbu akipiga kelele tu silali, lakini siku hiyo sikulala. Nililia mpaka asubuhi. Kwa kuna vitu nafundisha hapa through experience. Nilifukuzwaga mie. Kwa kiniambia hapa maisha ni magumu, wewe hujafikia maisha. Nikaja kwa Mwaisango, nikasota hapo miezi kadhaa, maisha yakaendelea, Mungu akafungua milango mingine. Nilichotaka nikuonyeshe ni nini? Kuna mtu alikupokea hapa Dar es Salaam. Yule mjomba wangu sasa hivi ni marehemu, lakini ndani yangu niliambiwa nenda kaombe msamaha, katengeneze naye. Alikuwa jambo jepesi. Nikamwambia amenifukuza, amenitukana, ninarudije? Nikamwambia siendi. Alafu hiyo ninasikia hakuna mtu ninayemuona, ila ndani yangu naambia katengeneze na mjomba wako. Naambia siendi. Mpaka siku nilipoamua kwenda ndipo niliposikia huo mzigo umetua. Nilienda nikakumbatiana na mjomba wangu.
Nikamwomba msamaha, akaniomba msamaha, tukatengeneza. Amekuwa rafiki yangu sana. Kwa nini? Alinipokea nilipokuja mjini. Kuna nyakati unaweza ukapokewa na mtu, ukawasaidia watu wengi, ukawapa mawazo, ukawapa mtaji, ukasimamia harusi zao, wakishavuka hawakukumbuki tena. Na kuna watu hapa ndoa zenu zilisimamiwa na mwenyekiti na kina katibu hapa. Unampigiaga simu kumwambia asante. Ukishaoa na kuolewa na sahau ulikotoka. Upone kwa jina la Yesu. Amenyamaza kimya kama hawapo. Ngoja niseme mwenyewe. Amen. Sasa angalia, inawezekana kuna watu umewasaidia, umewalea, umewafundisha, umewafanikisha, wamegeuka, wamekudharau, hawakuthamini, wameacha kabisa kukujali, wanakusema vibaya na saa zingine hawakukumbuki tena. Wakiona simu yako ambia nani fulani, achana naye. Wengine wamekublock kabisa. Ukipiga inalia ndi, na ulijitoa kwa hali na mali kuhakikisha mambo yake yanaenda, hakukumbuki tena. Hakuna kipindi kigumu kinachouma kama kipindi hicho. Sio tu kwamba anahitaji kusaidiwa, kutambua kila alichofanya. Kwa hiyo pamoja na kufanya mambo mengi na mengine, ningeweza kuambia hakikisha unajifunza kuombea mkono wako wa kushoto. Kwa nini? Na kuiamini damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Kwa nini? Kumbuka tulikotoka. Tumesema mkono wa kushoto umebeba utajiri na heshima. Sasa Yoeli 1 mstari wa 4 ana kitu anachokisema. Ninakaribia na mahala ambapo ninatamani nihitimishe. Ninawakumbuka wale mlioanza asubuhi semina, najua kabisa mmeshachoka, poleni sana. Lakini wacha tumalize na hiki kipande. Yoeli sio Mithali bwana. Yoeli 1 mstari wa 4. Natafuta hicho kipande cha Yoeli 1 mstari wa 4 ili tuone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. 1:4. Biblia inasema hivi: yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na palale, na yaliyosazwa na palale yameliwa na madumadu. Inawezekana ofisini wewe ndiye mlianzisha hiyo kampuni, umedharauliwa, uonekani tena ni mtu wa maana, hayaonekani mawazo yako kama ni mawazo yenye ya msingi. Ukirudi nyumbani, kuna watu walipita kwenye mikono yako, umewalea na kuwatunza, wamefanikiwa, hawakukumbuki na hawakujali tena. Inawezekana kuna watu kwenye maisha yao ulisimamia mambo yao na mikakati na michakato yao, ulifanyika connection, ukawaunganisha na mazingira ya ajira, wamefanikiwa, wamefika juu, hawahitaji hata kusikia message ya kwako inayoingia kwenye simu zao. Kila kitu kimeharibika, heshima yako imepukutika, heshima yako haitamaniki tena, kila mmoja amekudharau. Kwa maana nyingine, miaka yako imeharibika, heshima yako imepotea, na kibali chako hakina tena nafasi kwa watu. Kumbuka, Mungu anapokurejeshea kibali chako, heshima yako kwenye maisha ya kwako, anaachilia na kibali pia. Na ndio maana nenda kwenye damu ya Yesu iliyomwagika mkono wa kushoto, mwambie Bwana Yesu, nimefika mahali nimepuzwa, nimebezwa, nimedharauliwa, hata na wale ambao wamepita kwenye mikono yangu, ninaomba nirejeshe hiyo heshima iliyopotea. Mungu anapokurejeshea heshima yako, na kibali kinaambatana pamoja na wewe. Tunapozungumzia kibali, manake na kukubalika kunaachiliwa ndani yako. Angalia mahali popote palipo na kibali, tena kibali ambacho kimetoka kwa Mungu, ndani yako kunazalishwa hali ya upendeleo. Ndani yako kunaachiliwa kukubalika tena. Ndani yako kunaachiliwa kupewa vingi. Ndani yako kunaachiliwa kufunguliwa na mpenyo. Na ndio maana mtu mwenye kibali hatumii nguvu. Akifanya mambo kwa uchache anapata sapoti kutoka kwa wengi. Kwa nini? Kibali. Yuko mtu mmoja kwenye Biblia, tumseme huyo tunapoenda karibia na kuhitimisha, anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa na kibali kwenye familia yake na hasa kwa baba yake. Ukisoma pale Mwanzo 37, Mwanzo 37 mstari wa 3. Biblia inasema kwamba Yakobo alimpenda Yusufu kuliko wengine, na hata akamnunulia kanzu nzuri kuliko wengine. Lakini na ndoto alizoziota Yusufu zilionyesha ya kwamba ni mtoto aliye na kibali. Kwa hiyo usingesema neno kwa baba yake Yusufu, kwa sababu alimpenda sana, alikuwa na kibali sana kwake.
Na kibali hicho na upendeleo huo aliopata kwa baba yake ulifanya achukiwe na ndugu zake, ilimgharimu kufa. Mahali pengine kibali kinakuingiza kwenye gharama. Saa zingine unaweza ukashangaa tumepata kibali kwenye kanisa, umepata kibali kwa viongozi wako, umepata kibali kwa watu wako. Usigombane na huyo mtu mwenye kibali. Hatugombanagi na mtu mwenye kibali. Angalia Yusufu amefukuzwa, amepelekwa, ameuzwa kwa Waishmaeli. Kibali chake kikaenda naye kwa Potifa. Amefika kwa Potifa akapewa kusimamia nyumba nzima. Kibali cha Mungu kiliendelea kutembea naye. Angalia, ameenda hapo, amebambikiziwa ile kesi ngumu ya ubakaji, ameenda gerezani, kibali kimeenda pamoja naye, akawa kiongozi wa wenzake, wa waoshaji na wanyweshaji ambao walimtangulia. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama kibali. Nakumbuka mkono wa Yesu wa kushoto, ile damu iliyomwagika haikuachilia heshima peke yake, imebeba na kibali kwenye maisha ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Angalia, kibali kitakufanya watu wakukubali hata usipotumia nguvu. Huhitaji kufanya mambo mengi. Kibali kitakufanya upendelewe mahali pengine. Ninakumbuka wakati fulani tulipokuwa nadhani chuoni, tumepanga foleni, tunaenda kwa ajili ya kufanya registration. Tumekaa muda mrefu sana. Tumesota tukafika mahali, na wakati nadhani kulikuwa na huduma. Kaambia Mungu, tuna huduma jioni, tumekaa hapa toka asubuhi mpaka sasa hivi hatuoni kinachoendelea ni nini. Hebu tukumbuke. Ghafla mzee mmoja akaja akamwambia, wewe njoo. Hebu nenda mara moja kule ndani. Simjui, simfahamu, niko katikati ya foleni. Na wakati huo nimekata tamaa kwamba inawezekana jioni siendi kwenye huduma, kwa sababu hili zoezi lazima liishe leo. Mungu akatazama huduma yake, na Mungu anajiteteaga kweli kwenye vya kwake. Akanichomoa katikati ya wengi, nikaingia, nikafanya registration, nikawahi na nikawahi kwenye huduma. Mungu kwenye mambo yake haachagi ya feri. Subiria ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kibali ni muhimu sana, na ndio maana ni muhimu sana kwenye maisha kwako. Unapoombea mkono wako wa kushoto, mwambie Bwana, ninahitaji achilia kibali kwenye maisha kwangu. Nihitimishe na tahadhari juu ya watu wenye kibali. Tahadhari juu ya mtu ama watu wenye kibali. Inawezekana saa zingine hata kwenye huduma. Sikiliza, kuna wakati mnaweza mkawa waimbaji wengi, lakini mchungaji akisimama tuambia, fulani hebu simama uimbe. Usianze kushindana naye, kibali. Saa zingine hata kule nyumbani, mama na watoto wengi na baba na watoto wengi, lakini kuna jina kiita, anamuita Eliza lakini anamuita Yohana. Kibali. Kibali alichokuwa nacho Yusufu kilimfanya awe mtu wa tofauti sana. Sasa nikusikizishe haya mambo machache. Tahadhari, usimchukie mtu mwenye kibali hata siku moja. Usimchukie na usipambane na mtu mwenye kibali. Usije ukafanya hilo kosa, kwa sababu ukimchukia kwanza, humchukii yeye, unamchukia aliyempa kibali ambaye ni Mungu. Ukipambana na mwenye kibali, maanake unapambana na aliyempa hicho kibali. Usimfanyie mambo mabaya mtu mwenye kibali, hila na uzushi. Usipingane naye kwa namna yoyote, mwache na kibali chake. Ukishindwa kumwombea, nyamaza kimya, tafuta cha kwako kutoka anayetoa vibali. Kwa hiyo hayo mambo ni muhimu sana. Nimesema cha kwanza, usimchukie mwenye kibali. Cha pili, usipambane na mwenye kibali. Cha tatu, usimfanyie mambo ya hila na uzushi mwenye kibali. Cha mwisho, usipingane na mwenye kibali. Acha tu kibali chake king'ae, kwani ukifanya hayo utakuwa unapingana na Mungu aliyempa kibali. Mwisho wa siku lazima utaumia. Wale wale waliompinga Yusufu ndio waliolishwa chakula na Yusufu. Walidhani wamemuumiza, kumbe wamempandisha cheo. Kule mtaani tuna msemo unaosema ukimpiga teke chura unamfanya asogee hatua nyingine. Wala ataumia kwa dakika chache, lakini mahala ambapo angeruka mara tano anaruka mara moja tu. Kibali, usipigane na mtu mwenye kibali. Utaumia, hautaweza na hautafanikiwa. Lakini jambo la pili, tafuta kibali kutoka kwa Mungu atoaye vibali. La kwanza nimesema usipingane na mwenye kibali, lililobeba hivyo vitu kadhaa. La pili, tafuta kibali kutoka kwa atoaye kibali, yani Mungu. Usianze kugombana na mtu kwamba huyu amezidi, kwa nini yeye tu, kwa nini yeye anapendelewa? Kibali, kibali. Saa zingine mko ofisini unashangaa wewe ndo una kibali kuliko wengine. Nilikuwa namwambia mke wangu, ukiwa na kibali ofisini pia kuna gharama zake.
Kwa sababu bosi atakuamini wewe kuliko wengine. Kwa kila wakati akiwa na kazi fulani, njoo kazi hizi. Haijalishi zingine zimeisha, fulani njoo, hizi sijamaliza, akamwambia na mimi na hii nataka ufanye, na mimi najua hujamaliza, na hii pia. Halafu saa zingine anakupa na deadline. Nini? Kibali. Kwa hiyo kibali kina gharama zake pia. Usije ukapenda tu kutafuta kibali. Kinabeba na vitu vingine nyuma yake. Jambo la tatu, unapojua una kibali, usitumie kibali chako kama fimbo kuwachapia wengine. Sasa wengine anakutumiaga vibali, kicho kibali. Anajua amekubali, kaambia mimi tu nikimfuata mchungaji anakubali tu. Usitumie hiyo kama fimbo. Nenda kwa unyenyekevu na kwa hekima kwenye hicho kibali. Kwa usitumie kibali chako kama fimbo kuwachapia wengine. Kibali kisikufanye unyenyue mabega, uwe na kiburi, uanze kujiona na kujidai. Jifunze kunyenyekea pamoja na hicho kibali. Kwa hiyo itumie damu ya Yesu iliyomwagika mkono wa kushoto Kalvari. Imebeba utajiri moja, heshima mbili na kibali tatu kwenye maisha ya kwako. Sasa nikiongeza na kingine hapo leo hatutoki. Na mimi leo nimeahidi kuwawaisha kurudi nyumbani. Simama kwa miguu yako, inatosha. Hata Yesu hakuponya wote. Tukitaka wote wapone hapa tutamaliza. Bado hatujazungumza mkono wa kulia na miguuni. Mungu anaweza kanyanyua watu wengine. Na mimi nimefunga notes zangu, usisomi tena. Tangazo la kwanza, shika sadaka yako kwanza. Hilo ndo tangazo la kwanza. Tangazo la pili, praise team, sogea hapa mbele, shika mic. Tunatamani tumwabudu Mungu. Ajenda tatu tunatamani tuziombee leo. Sasa unaweza ukapanua wigo ukaanzia kwenye damu iliyomwagika mgongoni. Kama una ugonjwa, Mungu aachilie uponyaji. Kama kuna magonjwa ya urithi, Mungu aingilie kati. Unaweza ukatumia ile damu ya Yesu iliyomwagika kichwani, ufahamu, uelewa, ili Mungu aingilie kati kwako, kwa mume wako, mke wako, kwa watoto wako. Lakini pia ajenda ya leo, unaweza ukatumia damu ya Yesu iliyomwagika mkono wa kushoto, heshima, utajiri na kibali. Kwa hiyo hayo ndo maombi tutakayoomba leo. Utaombea kwenye kona gani sijui, na wala sikuiti hapa mbele. Tafuta kona utakayoweza kuomba kwa utulivu. Tutamwabudu Mungu kwa ule wimbo ambao ndugu zetu watatuongoza nao. Halafu ukisikia ndani yako kuanza kuomba, ingia kwenye maombi. Ukiona unaweza kuomba umesimama, unaweza ukaomba ukitembea, unaweza ukaomba umekaa, unaweza ukaomba umepiga magoti. Tafuta kona yoyote. Sasa unajua mahali ulipokwama. Baada ya kujifunza, nina uhakika kuna ajenda ulionayo, kuna jambo ulilonalo, kuna mahali unatamani Mungu afanye. Hata kama tuliomba juzi, tuliomba jana, tuliomba majira mengine, nenda kwa upya siku ya leo. Mwambie Bwana, ninakuja mbele yako. Nimejifunza habari ya damu yako iliyomwagika mgongoni, ya kwamba inashughulika na uponyaji kwenye afya yangu. Nimejifunza kwa habari ya damu iliyomwagika kichwani, awamu tatu, inashughulika na ufahamu na uelewa. Nimejifunza kwa habari ya damu iliyomwagika kwenye mikono, na hasa mkono wa kushoto, imebeba utajiri, heshima na kibali. Ninajiachilia mbele zako, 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 ninajiachilia mbele zako. Baba, kwa damu hiyo ninahitaji nikuone. Ninahitaji niuone mkono wako, ninahitaji niuone uweza wako, ninahitaji niuone ushindi wako, ninahitaji nione neema yako, ninahitaji niuone uweza wako. Wale walio wagonjwa na wanaopita kwenye changamoto za afya, ninaachilia hiyo damu iliyomwagika mgongoni, magonjwa ya urithi, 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 ninaachilia damu ya Yesu. Ndio ninaweka mpaka wa damu ya Yesu kati yako, familia yako na hayo magonjwa. Ninanyunyiza hiyo damu, ninanyunyiza hiyo damu, ninanyunyiza hiyo damu. Omba tena, omba tena, pambana na hayo magonjwa. Ni kweli leo huumwi, lakini hiyo ugonjwa unakufuatilia. Ni kweli watoto wako hawajapata hiyo shida, lakini hiyo damu, hiyo ugonjwa unakufuatilia. Na ndio maana ninatamani omba tena, pangua, pangua, vunja hiyo roho, kemea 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 hiyo roho. Ninaachilia hiyo damu ya mwana kondoo, ninaachilia hiyo damu ya mwana kondoo, ninaachilia hiyo damu ya mwana kondoo. Ninavunja, ninaharibu, ninaangamiza, ninateketeza kila magonjwa. Bwana Yesu, tunaleta ile damu iliyomwagika kichwani, kwenye fuvu la kichwa. Imebeba e Bwana kuachilia ufunuo, mawazo mapya. Imebeba e Bwana uelewa na borika saka rapoko saka rapa.
Inawezekana kuna watu wamekamatwa na roho za kuchelewesha, kila wanalofanya wanairisha, hawapigi hatua, hawasogei tena mbele. Ninavunja, ninakemea, ninaharibu, ninateketeza kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto. Ninaachilia huo uweza wako, ndio ufahamu, mawazo mapya, ubunifu, mawazo mapya, ubunifu, mawazo mapya. Ninaachilia hiyo damu, ninaachilia hiyo damu, ninaachilia hiyo damu, ninaachilia hiyo damu, ninaachilia hiyo damu. Wacha ipite, wacha ipite, wacha ipite, wacha ipite, wacha ipite. Funguka kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto, kwa damu na moto. Ndio, ninaachilia hiyo damu iliyomwagika mkono wa kushoto. Damu iliyomwagika mkono wa kushoto imebeba utajiri, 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 mafanikio, ustawi, kuongezeka. Ninaiachilia e Bwana kwenye mikono yao. Ninadondosha hilo tone la damu ya Yesu, la damu ya Yesu kwenye hiyo mikono. Ninaikomboa, ninavunja kila pingu, minyororo na kila kilichofunga baraka zake. Achia, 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 achia. Ninakomboa mkono wako wa kushoto, ninaukomboa mkono wako wa kushoto. Ninanyunyiza damu ya Yesu, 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 ninanyunyiza damu ya Yesu. Wacha iachilie heshima, wacha iachilie utajiri, wacha uachilie kibali, kibali kipya, kibali kazini, kibali kwenye biashara, kibali kwenye ndoa, kibali mahali popote. Ninaachilia kibali. Omba tena, omba, usinyamaze. Ng'ang'ana na Mungu wako, ng'ang'ana na Mungu wako. Mungu wako anaweza, Mungu wako anaweza, Mungu wako anaweza, Mungu wako anaweza. Ninakutenga na kila roho, ninakutenga na kila mashambulizi, ninakutenga na kila vizuizi, ninakutenga na kila kuta. Ziachie maisha yako, ziachie maisha yako, ziachie maisha yako, achia. Rapa saka rapa ropoko saka rapa kasaka rika saka rapa kasaka. Unaweza Yesu, unaweza Jehova, unaweza Emmanuel, unaweza msaada wetu wa karibu, unaweza kimbilio letu, unaweza Yawe, unaweza mfalme wa falme. Hata yale ambayo hatujajifunza, wingi wa siku, mkono wa kulia, tunaachilia damu ya Yesu, umiliki na utawala kwenye miguu yako, tunaachilia damu ya Yesu, ulinzi na usalama kwenye biashara na kazi zako, damu iliyomwagika ubavuni, tunaachilia uweza wako, tunaachilia mamlaka yako katika damu ya Yesu. Inua mkono wako ulioshika sadaka juu. Inua mkono wako uliye Mungu mwema na mwaminifu. Asante kwa siku 7 ulizotupa neema na ufunuo huu. Umeachilia jambo ndani ya mioyo yetu, nasi tunashikamanisha na sadaka hii kwenye madhabahu yako. Mungu kaendelee kufanya ndani yetu. Tunatamani hiki kilichopandwa kikazae matunda na matunda yakapate kukaa. Muonekanie baba, mama, kaka, dada huyu mahali alipokwama popote, akauone mpenyo na neema yako na uwezo wako wa kimbingu katembee pamoja naye, na nguvu zako zikadhihirike, na ijulikane ya kwamba uko Mungu tuliyekutumikia wiki hii, katika jina la Yesu. Hawakuja mikono mitupu, wameleta na sadaka. Kumbuka vyanzo vya mapato, biashara na kazi zao, wakakuone na kuona mkono wako, ukawafanikishe. Tunza kazi zao, tunza biashara zao, tunza na afya zao katika jina la Yesu. Lakini kipekee tunaileta kesho siku ya Jumapili, ibada itakayofanyika mahali hapa, tunaishikamanisha na madhabahu yako, tunawaleta watumishi wako, tunavileta vikundi vya uimbaji, tunawaleta washarika wote toka pande na kona zote. Walete e Bwana kwa wingi, achilia utayari, sema nasi kwa lugha atakayoielewa. Tunaachilia madhabahu hii kwenye madhabahu yako mbinguni, tuone mkono wako, tuone wema na nguvu zako. Tunza afya zetu, tunza maisha yetu, tuendapo na turudipo kesho, utupe tuwe salama katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tutatamani tukishatoa sadaka tutaomba kwa ajili ya watumishi na sisi tuliohudhuria semina siku hizi 7 tuta.